Penye tulitoka. Tumetoka hapo zamani, safari ya malumbano na vita na kupigana na kusukumana, na hiyo yote ndio ilifanya rais na naibu yake wakuje pamoja. Mi nataka nyinyi msikie kutoka mimi hapa, kwa sababu mimi nilikuwa wakili wa Jubilee ikitengenezwa kama coalition 2013, na mimi naweza kuswear haki ya Mungu, huyu Matiang'i alipigia kura Raila 2013, hakukuwa pale. Hao watu wote unaona wanaongea Kiingereza mingi, hawakuwa naamini kwamba Jubilee inaweza kuwa chama, inaweza tengeneza serikali na inaweza kuteua mawaziri wafanyie kazi katika taifa letu la Kenya. Sasa sisi tunataka kusema ukweli, na hiyo ukweli lazima itokee. Kuna wale ambao walikuwa university wanaongea Kiingereza mingi sana. Hata mimi nilikuwa university, nilikuwa nafunza naongea Kiingereza mingi, lakini niliwacha Kiingereza yangu 2012 nikaingia kwa siasa ya kuongoza kila mtu. Asila ako huko, mwenye amesoma, mwenye hajasoma, mwenye ako na degree, mwenye hana degree. Lakini wale walikuwa wanaongea Kiingereza mingi, Rais Uhuru Kenyatta alipopata uongozi baada ya kushikana na naibu wa rais, na ni wakati ambapo watu hawakuamini ya kwamba itawezekana mtu kutoka huko na hapa washikane pamoja, wao wakaungana wakaunda sheria 2013, ndio wakazaa mawaziri hao hao. Unaona saa hizi wamekula pesa ya raia, tumbo imejaa, kichwa imejaa maji. Sasa wanaongea mambo yote ambayo yatasaidia taifa letu iende mbele. Mimi nataka kumwambia Matiang'i anisikie vizuri. Wachana siku ile ulikuwa unakasirikia Aaron Cheruiyot. Mimi mwenyewe na uende Hansard ya Senate, mimi mwenyewe ndio nilikuokoa kwa mambo ya Ruaraka. Mimi Kipchumba Murkomen mwenyewe kama majority leader nilikuokoa. Na kama uko na maswali, enda Hansard ya Senate. Mimi nilikutetea kwa sababu tulikuwa na wewe tukifanya consultancy kwa street kabla hujapewa kuwa waziri. Mimi na yeye tulikuwa tunaenda kuomba kazi, huyu PS Kiptoo anatupatia kazi kidogo ya trademark nini, tunafanya tunapata kidogo ya kusurvive, akapata bahati akakuwa waziri. Sasa hiyo nini, yani uwaziri kadogo imempatia kiburi sana, nafikiria na lecture sisi. Na I want to challenge Matiang'i. Kama wewe unajijua wewe ni mwanaume sana, unajua siasa, twende huko Nyamira kwa village yako tuombe MCA na mimi tuone kama utanishinda. Ndio ujue siasa sio ati ni hii ya mandazi ya kukaa ofisi na kupiga masimu. Ukitaka ujue kuongoza watu ni kazi ngumu, twende kwa village yako tuombe MCA uone kama utanishinda. We want to tell these ministers, leading a country is not a joke, my friend. Asking votes from the people is not a joke. Politicians coming together to look for peace is not easy. His Excellency President Uhuru Kenyatta and William Ruto had to make very painful decisions when we were going through ICC. They left aside their differences to bring this country together. We can't allow technocrats who have never been voted by anyone to try to break peace in this country. We will not. We will not watch with our own face to allow individuals who do not know what it means to lead people to give us lectures. Ati because ukiona cameras kama hii ubweke bweke kidogo, ati wewe ni hatari. Hatari wapi? Hatari wapi? Huyu MCA wa hapa akikwambia tangu akuwe councillor mpaka wa MCA kuongoza watu ni kazi ngumu. Kama hujui ni ngumu, uliza Musa kwa Biblia. Musa hakufika Canaan kwa sababu kuongoza watu sio kazi kidogo. Kwa hivyo we must tell ourselves the truth in this republic. And as Murkomen, I want to be the agent of saying the truth. Mchana jua ikiwa hapa, kuambiana peupe peupe. Hapa kwa Bomas kulikuwa na ukora. Matiang'i alitakikana kwenda Pokot, kwenda kuangalia watu wamekufa 52. Akakuja hapa, akakuja kupiga selfie kwa airstrip hapa. Akapiga selfie kwa hapo na kusema ati ndege haiwezi fika West Pokot. Kumbe alikuwa anaenda kupanga watu wa kunipigia kelele huko Bomas. Kaenda kupanga kwa hapo, amekaa huko tangu siku hiyo mpaka saa hii hajarudi West Pokot, bado anasema ati weather sio mzuri, watu 52 wamekufa, wizara ni yake na hajarudi hapa. Yeye anajua tu Kiingereza ya kupanga makelele na kulipa brokers kwa Nairobi kutupigia kelele. My friend, we will tell you your hypocrisy when the time comes. And I'm saying this because I speak on behalf of leaders.
If you have never got an opportunity to be elected to lead anybody, stop giving us lectures. Go there, go be elected. Let's go and lecture ourselves on the floor of the house so that we will know that you have the capacity to lead anybody in this country. Ya pili na